Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
E bwana, mambo vipi? Naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Oya, hii ndo nembo ya mtaa. Oya, hii ndo nembo ya mtaa. Karibu sana kwenye TV yako Wasafi TV. Hivi ni kweli ndo ipo kwenye TV yako. Mimi naitwa Motown Sanya. Ni time yako wewe kuenjoy sasa hivi kwenye TV yako. Mimi nafanya kile ambacho wewe unapenda kukiona kila siku, maana hii ndio show ambayo watoto wakubwa, nini, watu wazima wote wanaangalia, kwa sababu ni show ambayo inakuburudisha, inakuelimisha na tunakukumbusha. Bwana, leo mimi nadili na washikaji zangu ambao wanafanya biashara ya matunda au vipi bwana? Yaani mimi nadili nao leo, na leo nadili sana na uuzaji wa tikiti maji. Wewe unataka kujua itakuwaje leo? Nifuate mimi Motown Sanya, ndio ambaye naenda kukufanyia kila kitu. Wasafi Betting ndo mchongo. Tumia Wasafi Betting kubashiri michezo tofauti tofauti. Karibu kwenye familia Wasafi Beti, mkwanja kila beti, bashiri michezo mbalimbali, mpira wa kikapu, mpira wa miguu, kila kitu, ririzi wa ririzi. Wasafi Betting ndio mchongo. Karibu kwenye Wasafi Beti au vipi? Jobag Classic ya kutoka Sinza Mori, nguo kali classic kabisa. Lakini Abdi Shoes, miguu mikali OG kabisa, viatu original kutoka kwa Abdi Shoes. Oi, let's go. Let's do this. Oya, hii ndo nembo ya mtaa.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Biashara zinaendaje lakini mzee wangu?
Bwana, biashara bado tuna changamoto nyingi tu, kwa sababu eneo hili hapa uje bado sina muda mrefu sana.
Ah, ndo umeanza.
Ehe, kama ni miezi miwili tu.
Lakini unaonaje ndani ya hiyo miezi miwili wewe binafsi?
Kwa kweli namshukuru Mungu, wanakuja wateja, lakini na imani mpaka miezi inayokwenda hii watapatikana wengi sana.
Habari, habari.
Safi kiongozi, vipi hali? Karibu.
Yanauzwa haya?
500 500.
Samani bro, si nimeingilia.
Hamna noma.
Nataka nicheki bidhaa hapa kidogo.
Mhudumie.
Bei gani unauza hapa?
Hayo 500.
500. Oh, matikiti yale.
Tikiti kuna 2000, kuna 1500.
Hebu tuone 1500. Chagulie vizuri kwa kubwa.
Karibu.
Asante. Hasa ili mzee wangu, sababu hii nipunguze mzigo na uzito, naomba nipasulie katikati vipande hivi.
Miwili.
Viwe sawa sababu tuko wawili. Si ndio una uhakika hili ndio zuri eh?
Hapa penyewe hapa, si unaona hii? Wewe unaijua hii? Yaani ukiliangalia ile inaitwa tunda gani ile?
Soma nini yale si?
Sasa unashika nini? Mimi nakula hili. Inaitwa hii ile pale ile inaitwa nini tena mzee wangu? Pears.
Ah,
Kipindi hicho bibi lazima kuletee hii. Kwa hiyo unamuwahi sana. Kwa ambao amekaa kijijini, lakini kwa sisi ambao tumekaa ndo tunajua.
Ah. Nakubali sana.
Kwa lazima tupate kitu kidogo.
Eh. Kumbe ndo na rangi hivi ndani?
Wenyewe ile mwanangu lenyewe.
Amna. Hii rangi sijaipenda kivile. Hebu niangalizie lingine hivi.
Kwani ina ubaya gani?
Hebu nikatie, usio na shida mzangu, mimi nataka lenye rangi nzuri nzuri kidogo hivi.
Ah, mpe. Si unalipa. Kwani yanakuwaga na rangi ngapi mzee wangu?
Amna, nikatie rangi nyingine. Pasua hilo kwanza niliona, nikiona tu rangi ninayotaka mimi nitalijua. Pasua katikati. Eh. Kumbe wote na rangi moja. Au basi acha tu, acha tu. Kumbe wote na rangi moja, acha tu, acha tu. Nitaangalia utaratibu mwingine.
Unaje?
Yaani yenyewe ilikuwa na rangi nyeupe nyeupe kwa ndani, sio mekundu hivi.
Hakuna tikiti ya rangi nyeupe hata siku moja.
Nauli
Duniani alipo.
3,000 hiyo najua nimepata.
hata kama ni 3000, sababu unaweza ukachukua kitu ambacho hujaagizwa.
Kwani aliyekuagiza hajui tikiti?
Sababu naam.
Aliyekuagiza hajui tikiti?
Mimi yani unaona haya yalivyo haya. Alichonaonyesha yanafanana hivi vile yenyewe ukilikata ndani na rangi nyeupe nyeupe, sio rangi ya hivi. Sasa mimi chokalini ni rangi ya ndani.
Duniani hakuna tikiti jeupe kwanza. Kwanza. Hakuna tikiti jeupe wala blue au kijani au njano. Tikiti rangi yake ndio hiyo. Hakuna rangi nyingine.
Kwa vile ni kitu ambacho nimeagizwa hakipo basi.
Kwa hiyo tufanyeje sasa hapo?
Basi tu sasa tutafanyaje wakati
Sasa mimi nishakata, tufanyeje?
ama namna hata kuna nini?
Yaani pela. Sababu umesema nikukatie bwana.
Yaani unasikia faza? Yaani iko hivi faza, sawa? Mimi niliyoagizwa unasikia faza?
Hebu ongea naye.
Una matatizo. Mlipe jamaa hela yake, mlipe hela.
Wewe
Kwani sikia?
Huyo ni hela yake, mlipe.
yeye ndio tiketi jeupe tiketi gani?
Ni jeupe ni vipi? Mara ya kijani.
Ah, yaani mimi sikuzamilia mablaza, mimi sikuzamilia sababu mimi nilivyokuja, sawa?
Hapo natakiwa kuondoka pale.
Mimi aliniambia kwamba haya matikiti, yaani
Sababu nishamuona.
Huyu ni mjinga.
Nataka kuondoka.
yeye hakuniambia anaitwa matikiti.
Huyu anataka kuonekana kwenye TV. Huyu kama wewe unafikiri ajui.
Lakini ukilipasua ndani la weupe sio wekundu hivi.
Mzee, huyu asiondoke bila kulipa hela ya tikiti maji zote mbili.
3,000 hiyo. Hela nyingi sana hiyo.
Zote mbili atoe hela.
Ngoja basi niwasiliane naye hapa.
Anasema?
Ngoja niwasiliane naye hapa hivi nakuja. Huyu aliyekuwa ameniagiza.
Ah, wewe ngoja. Oya. Njoo. Hebu
Ah, mimi siwezi kuondoka, mimi
Njoo sasa, unaenda kuongelea wapi? Kitu kiko wazi, unaenda huko kuongea nini?
njoo hapa.
Kitu hamna kurudi.
sina wasiliana, narudi lakini.
Wewe uondoki bila kulipa hela.
Halo?
Unasikia? Wewe uondoke bwana bila kulipa. Sisi ni wastaarabu.
Kweli.
Sisi ni wastaarabu, sio wauni. Wewe huwezi kusema kwamba unataka tikiti maji ya kijani au nyeupe ndani.
Huwezi kuondoka hapa. Huwezi.
Wewe lazima ulipe hela.
Sasa
Pale ni shilingi 3,000 na ule mzee anafanya biashara yake na sisi hapa ndo tumekuja.
Anadaiwa 3,000 tikiti maji mbili.
Hebu mwambie.
Huyu asilete mambo ya kiuni ya kijinga jinga hapa.
Au unataka kuonekana kwenye TV ndugu yangu?
Huyu lazima alikuwa anataka, ameona TV pale anataka kuonekana yuko nani. Wewe utasemaje tikiti maji? Wewe wa wapi?
shida sio mimi, shida ni aliyeniagiza alinichanganya.
Amekuagiza nini? Amekuagiza nini?
Alinichanganya yani mati.
Amekuagiza nini? Sema amekuagiza nini?
Ye mimi alinionyesha ilikuwa tikiti ile ilikuwa na weupe ndani ile lekundu sana.
Nini amekuonyesha nini? Ah, basi mpigie simu mwambie wewe unalipa, unanunua kwa sababu umesumbua, umepata tikiti maji nyekundu ndani zimekatwa, au huwezi kuziacha hivi hivi.
Weupe limekuwa pea zilo. Eh, hiyo.
Basi ngoja
Mpigie sasa hivi, ongee naye utoe hela. Wewe lazima utoe hela basi. Bwana, wewe lazima utoe hela.
mimi kwa nitakimbia blaza.
Ah ah.
Kabisa. Yaani anatuona kama sisi wajinga.
Kwani mimi naondoka blaza?
Sasa unaona unatuchelewesha?
Kwani ananitumia, nataka niongee naye anitumie hapa hivi.
Akutumie. Ina maana wewe umekuja mpaka hapa, umekata huna hela. Au wewe sio. Huyu ngoja kwanza.
Halo?
Huyu bwana tunajua jinsi ya kufanya. Watu kama nyinyi tunawajua.
Afu sio vizuri. Mtu unamwambia akate.
Tunajua polisi ni pale, utaenda kutoa polisi. Kuja kwa kujiamini kabisa. Nyoshe. Wewe lazima ulipe hela bosi.
Mablaza, teteeni mablaza mimi.
Yaani hamna njia, lipa. Lipa.
Oh, bro, utamaliza sasa.
Ni kutokana jinsi wewe unavyoact.
Eh?
Jinsi unavyoact wewe lazima tukushambulie.
Basi.
Unasikia bwana, sisi wastaarabu tumekaa tumetulia. Wewe unakuja kijirani na nini na nini kata sasa wewe vipi?
Siko tayari kulipa.
Ngoja, ngoja.
Ah, bro hamna.
Ah, ngoja.
Hamna nini?
Ah, mama nachukua wallet yangu.
Ah.
Hamna nini? Lipa hela wewe.
Ah, sasa sikia, mbona mnachukua hela?
Tulia bana, ngoja nishikie kwanza.
Ah, mimi sinalipa kwani nimekataa silipi?
Hapa nishikie.
Kwani nimekataa silipi?
Ah, ngoja basi, hela unazo hapo unachukua.
Hizo hapo.
Hizi si hela hizi jamaa.
Toa 3,000 mpe, chukua matikiti maji yako hapo.
Si hela kabisa hii.
Sisi tunachukua. Na kama unataka kubisha twende pale polisi sasa hivi.
Ah, mwezi mkachukua hela.
Chukua hii 5,000 mzee wangu mpe.
Ah, hamna kuchukua hela. Hamna kuchukua hela.
Mpe mzee. Ah, tulia.
Ngoja nalipa mwenyewe.
Mpe mwenyewe, mpe bwana mwenyewe, mpe huyo lipa.
Oh, mnajitafutia kesi
Mpe.
Ah ah.
mjue. Unajua mnajitafutia kesi.
Unajitafutia kesi wapi wewe kama ni kesi tukupeleka sasa hivi polisi?
Oh, mnajitafutia kesi. Sikia, ngoja fanya hivi. Mbona unachukua hela?
Mpe mzee, si hapa
Hela.
Mpe hela yake.
15,000.
Hela mimi sijakataa kwamba sitoi hela.
Ampe bwana 5,000 sio vizuri.
Ah, issue ni kwamba basi kama ni hivyo anitafutie leupe leupe.
Mpe sasa. Nini?
Eti wanacheka.
Wewe umetokea wapi?
Eti wanacheka.
Wewe hauko vizuri kichwani wewe. Mpe hela hiyo huyo.
Naam, nakuja.
Unakuja unaenda wapi sasa? Unakuja wakati unaondoka? Eh?
Ngoja basi tusimame kwa hapa barabarani hapa.
Kaa kule wewe.
Mimi siwezi kukimbia mzee wangu.
Eh bwana, tunampeleka sasa hivi huyu. Eh? Nenda basi pale wanakuita.
Halo?
Unaitwa pale, nenda.
Nakuja bwana, kwani nimekataa siji?
Nenda, nenda.
Mimi nakuja bwana, mimi sinaongea na simu hapa.
Sisi tunakupeleka sasa hivi.
Mimi sinaongea na simu hapa hivi, kwani nimekataa jamani?
Wewe kama unataka tuanze kutumia nguvu hapa mambo jinga tupeleke.
Mimi sinaongea na simu. Mimi tutaenda tu jamani, kwani matikiti ndo yatuvue utu, matikiti ndo yatuvua utu jamani.
Wewe ndio umeleta mambo.
Jamani tunazalishana jamani, tazama watu wananizunguka wananiangalia kitu kidogo.
Shida kwamba
Kitu kidogo maliza sasa, unafikiri watu watapenda kuongea na wewe hapa?
Tunavuana utu kwa matikiti jamani. Mimi nimekataa silipi. Halo?
Nini?
Unasikia bro?
Njoo kwa hapa mzee.
Wewe umeniagiza matikiti afu yawe na rangi gani rangi gani hivi?
Ongeza sauti.
Inasikika hiyo.
Nataka matikiti meupe meupe ndani meupe.
Ya,
Hamna matikiti duniani ndani meupe. Duniani hamna tikiti maji
Hamna kabisa.
unasikia sasa mimi sinatakiwa nimuelezee hapa.
yenye ndani meupe braza.
Unasikia kaka? Unasikia kaka?
eh?
Unasikia? Yaani mimi nimekuja hapa nikamwambia nikatie la kwanza nikakuta ni lekundu, nikamwambia kumbe rangi ndio hii. Hii sijapendezwa nayo na sijaagizwa nayo. Wewe nikatia ambao kidogo ni meupe meupe kulingana na ulivyonionyesha yale. Akakata lingine rangi ni ile ile. Nikamwambia au basi eti yeye ananiambia sio eti nilipie hivyo hivyo. Kaka niambie wewe labda nilipie au basi.
Nataka tikiti jeupe, kama jeupe hamna achana nayo hayo, usilipie.
Sasa watu wafanye nini mbosi? Haya tayari ameshakatwa tikiti maji mawili. Wewe umesikia wapi tikiti gani nyeupe?
Muulize, muulize.
Alafu wanataka eti wanipeleke kituoni.
Wapi? Tunakupeleka faster.
Hebu mpe ongea naye.
Hebu ongea na faza hapa.
Hebu ongea naye.
Ongea naye mwenyewe.
Ongea, ongea.
Hello bro. Salama, habari kazi kaka?
Anasikia?
Ndio. Sasa brother, unasema hivi, hamna tikiti maji duniani yenye undani mweupe, kwa sababu jamaa alianza kusema ndani ya kijani, sijui ndani mweupe.
Eti.
Hayapo duniani, haipo. Wewe browse Google sio nini, utaona mwenyewe.
Hebu ongea naye.
Sasa watu wafanyaje?
Sikiliza bro.
Msikie.
Halo. Umesikia? Nisikilize kwanza basi. Habari yako kwanza. Sawa, habari ya kazi. Matikiti unajua?
Matikiti najua na nakuaga mimi huwa mimi natumia meupe.
Meupe. Sasa jeupe hamna, na matikiti kakata hapa tufanyeje?
Simu yangu asinaijia, ngoja nikakojoe hapa hivi.
Haya poa, nenda.
Arudi nyumbani.
Unaacha simu ndo.
Au ngoja amalize kuongea afu naenda kukojoa tu na nini.
Kwa hiyo haya
Haya nenda.
Naenda kuomba change.
aliyokata tufanyeje?
Nenda basi, nenda faster.
Haya aliyokata tufanyeje haya?
Wewe unachekesha sana.
Mzee huyu anatupotezea muda huyo.
Mimi nipata sala mimi au sio? Unavyotaka wewe.
Hebu ngoja nimueleweshe hapa.
Embu.
Ngoja basi nikaombe.
Ngoja embu.
Mimi sikia, fanya hivi, oa tunamaliza hii kazi sawa?
Nisikize, embu simu.
Sikia, ngoja.
Embu kwanza simu. Embu ngoja niongee naye.
Ngoja unaongea naye?
Halo?
Ngoja mimi nikaombe change hivi.
Sema kaka mnaoleta huo ni uhuni huo. Wewe uhuni matikiti gani meupe?
Hamna duka hapa nika.
Wewe sikiliza, wewe toa hiyo.
Mimi naenda kuomba change na kuja.
Wewe hapa zako.
Nenda basi.
Chenchi anayo bwana, chenchi mimi ninayo, ngoja na kata simu shika.
Nipe simu yangu nikaombe change.
Tulia, chenchi mimi ninayo. Sisi kosa. Tulia basi hapa.
Wewe sinaomba change narudi.
Bosi. Jamani, sasa hivi sana nakupa change. Azee. Wewe bwana unatuchezea eh?
Ngoja chenchi hii hapa.
Mbona mleta masiala jamani mimi?
Hiyo hapo change, chukua change.
Kwani nimeambia
Chukua change.
Chenchi hii hapa.
Chukua change.
Alafu kwanza nitalipiaje vitu ambavyo sijavilizia
1 2 3 4. Leta 5,000.
Hiyo hapo.
Mama sawa.
Leta 5,000 basi.
Fanya hivi, leta hiyo.
Leta
Leta hiyo.
Hiyo naombeni mrudishe iwe special good.
hii.
Ngoja nikatafute 500 500.
Eh bwana, oh. Bosi, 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 bosi.
Kwani hapa si 3,000? Ni
Tunagawana nusu
Unajua wewe umekosea,
3,000.
hasara.
ungempa 3,000 alafu usije kufanyaje?
Tunagawana nusu hasara. Mzee wangu mpaka anacheka.
Unafikiri unafurahishwa na wewe?
Nataka nikatafute 500 500.
Sawa, ngoja nikurudishie hela yako 5,000 yako. Nipe hela.
Leta nishike kabisa.
Nakupa hela zako.
Hata nishike kabisa. Leta nishike.
Sawa, shika maiki kama unaona kama ni utani. Shika maiki hapa.
Leta kabisa.
Nipe oh, kuwa serious basi.
5,000 yangu sasa hivi.
Nakupa. Nemna.
Iko wapi kwanza?
Nakupa mwanangu, achia. Achia. Ngoja nakupa hela yako 5,000 yako. Unaleteana uhuni hapa mzee. Shika. Shika 2,000.
Tayari done. Kwa heri.
Hela nalipa, hela nalipa mimi mwenyewe.
Kwa heri boss.
Hela nalipa mimi mwenyewe.
No, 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 no.
Nipe langu.
Usimpe.
Kwani nimenunua matikiti kwako mzee wangu?
Wewe acha hizo, nampa mwenyewe.
Nipe langu. Kwani matikiti nimenunua kwako?
Bwana, bwana.
Matikiti kwani nimenunua kwako?
Bwana, hebu niache.
Wa bro, navuruga kipindi, navuruga kipindi.
Kausha basi.
Nipeni hela yangu, nipeni hela yangu. Nipeni hela.
Simu umeona? 3,000 hiyo. Hamna kumpa hata 100.
Nipeni hela yangu. Navuruga kipindi, nipeni hela. Amojiani hapa. Amojiani hapa.
Usimrudishie.
Amojiani.
Unatufanya nini?
Nipeni hela yangu.
Utafanyaje kwa mfano?
Shika hela yako. Nenda.
Asante. Tamasi yako.
Usije tena wewe.
Sasa wanipige kwani nini nani kwako?
Nenda kimbia wewe tuanze.
Kimbia, toka hapo.
Sasa nikimbie wapi?
Toka hapo pumbavu. Go.
Alafu mzee
Nini utanifanyia nini?
mbona kistaarabu tu mzee amekubali kistaarabu.
Fanya vile unavyotaka. Fanya unachotaka.
Sasa nikufanya nini?
Fanya vile unavyotaka.
Sasa tuliani basi, kwa nini?
Achana nalo.
Talipia mimi haya. Shingapi hayo? Shingapi? Hem, katie kwanza tule. Atarudi tu.
Mwenyewe bwana mimi sina.
Nimedondosha hela.
Amedondosha hela. Haya bwana, njoo uchukue. Hii hapa. Njoo uchukue hela yako hii hapa.
Hilo
Hela yangu nimedondosha hapa hivi.
Wewe kweli wewe mtoto.
Atakuwa yupo sawa.
Mimi kama mnilipe langu nijue. Mimi chanzo cha mzee kupoteza hela yangu ni huyu mzee. Nilikuwa
Hatukupi hela yako.
basi kumbe
Sasa hela gani tena?
mimi nataka nilipie huko.
Hiyo hiyo ambayo ana imagine yeye tunayo sisi. Tunayo. Hatukupi. Ipo hiyo hapa. Ipo. Sikupi. Ndio hivyo. Kinachofuata.
Sheria ipo mzee wangu lakini.
Haya, endelea sasa. Kwa nini bado unaongea na mimi leo?
Hapo anaita masiala.
Unasababisha sana.
Hiyo hela mnatoa mtoi. Mimi niambia kitu kimoja.
Stoi.
Hiyo hela mnatoa mtoi.
Hela gani?
Stoi.
Alafu mimi sikia, wewe ndo chanzo cha yote.
Hela gani?
Ongea na mzee hapa, nipe hela yangu.
Hela gani?
Mimi nimekuja hapa nilikuwa na 5,000, sawa?
Mzee ashasema anao hatoi.
Ah, nyie mmechukua hela yangu, nipeni hela yangu.
Kwani unataka nini hasa?
Hela yangu niliyodondosha. Au kama vipi nikatieni tiketi lingine tuishane.
Kwa hiyo sasa umedondosha, kwa hiyo sisi tufanyaje? Wewe umedondosha hela.
Nikatieni tiketi tuishane.
Nini fanyaje?
Lingine.
Ngoja, umedondosha wewe hela. Sisi tufanyaje?
Mmeiokota hela yangu.
Huyu hayuko vizuri jamani, huyu
Utakuwa na matatizo. Una matatizo?
Mimi sina matatizo.
ana matatizo ya akili.
Sema mzee wangu kama mlipe mzee wa watu watatu. Mlipe bwana.
No, nishikie.
Au mzee wangu unasemaje? Anataka kumlipa. Kumlipa hela yake.
Amlipe basi. Sasa muda wote huko tunafanya nini? Muda wote tunapigana makelele hapa.
Sasa mzee sinalipa lakini au niseme au basi tena.
Haya, lipa basi.
Shingapi?
3,000.
Riziki.
Mzee mzee wangu samahani, tulikuwa tunashoot bwana, ni kipindi hiki cha TV.
Ulizika? Njoo msikie. Njoo, njoo, njoo bwana, njoo mzee wangu, njoo. Njoo bwana. Njoo bwana, njoo. Njoo mzee wangu, njoo. Eh bwana, na hii hapa. Hii hapa nakupa tena na ya usumbufu bwana, kwa hii hapa ya 10,000.
Ni vipi?
Hii haiendani na hiyo. Bwana alikuwa na shoot huyu bwana.
Alikuwa shuni.
Kwa mzee wangu nimekupa na 10,000 hapo usumbufu bwana. Hiyo husiani kabisa na biashara yako. Bwana shukrani sana. Sema mzee wangu, inabidi nikufikirie na mshikie kwanza niangalie mfukoni kwangu na chochote kitu.
Bwana basi kama nini? Aki Mungu, mimi nilimshikwa hasira, sijawahi kushikwa hasira namna hiyo. Mimi ni mpole vibaya.
Bwana
Lakini mama.
umesweti.
Anainga.
Hii hapa.
Bwana asanteni sana. Shukrani.
Au sio?
Wasafi TV pamoja.
Bwana pamoja bwana.
Babu kubwa, babu kubwa.
Bwana wewe.
Wasafi oye. Wasafi babu kubwa.
Ndio nasema.
Pamoja sana mzee wangu.
Ya udogo najaribu kumtafakari, nimfanyeje? Nimwache au nimshike shati au nimfanyeje, nimpige?
Hii yaani mimi nataka nimnyanyue alafu nimtupe kwenye mtaro.
Yote inawezekana.
Alafu niingie huko huko kwenye mtaro.
Alafu kiangalia tena kama mwanangu, basi itabidi nisamehe.
Kweli bwana.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Wewe binafsi una nini cha kuambia washikaji ambao wanatokea maeneo haya?
Naam. Labda cha kuambia washikaji wenzangu vijana kama sisi, huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kuaso ili kuja kuona baadaye kama unaweza kufikia katika ndoto zako. Kwa hiyo ni kwamba tu la kuambia ni kwamba tupambane kuweza kufanikiwa kufikia katika ndoto zetu.
Kama
Vipi?
Ndio maana
shwari.
Hakuna kulala kijana, lazima
kuna kulala inabidi uaso hivyo unaambiwa.
Waniaje? Shwari.
tuko hapa hapa basi tuendelee kuzungumza, wahudumie wale jamaa mimi niendelee zangu.
Kama kaa. Bei gani nani?
Bwana, mimi niko na wanangu hapa na kama kawaida tunaendelea kufanya biashara.
Ndizi bei gani? Parachichi?
Msogee kwa hapa chini kidogo.
1,000.
Hapa.
Na matikiti yote bei moja?
3,000.
3,000. 1,500 kwa?
2,500. Kwa maparachichi kwa mfano kama sogea kwa maparachichi kwa mfano kama yakaa muda mrefu mnafanya.
Hamna bei ya chini ya 2,500 ilikuwa?
Kama muda mrefu ndio hivyo inatokea kama losi, maana huwezi kumuuzia mteja kitu ambacho kimekaa muda mrefu.
Ah, ndo 2,500. Ah, okay. Sasa fanya hivi, una maji sasa kuoshea?
Inatokea hivyo kwa kimeoza, kwa hiyo inabidi utupe tu nje kwenye losi.
Maji hapo.
Hebu nioshe ili hapo kwanza.
Okay.
Nioshe kwanza afu uje tuangalie tunafanyaje.
Oje. Eh bwana, wewe unapenda sana matikiti eh?
Da sana mwanangu. Alafu mimi napendaga matikiti matamu yale, unajua matikiti matamu eh?
Eh.
Yeah. Asi matamu mwanangu fresh.
Lenyewe hilo.
Sasa fanya hivi.
Hilo lenyewe.
Nikatika kipande kidogo nisikie ladha yake. Usio umeniuzia mabomu mwanangu.
Lenyewe hilo. Mm?
Mbona sio matamu sana mwanangu?
Unaona jua. Jua, sababu ya jua ndio shida.
Sababu ya jua ndio maana sio matamu sana.
Yaani jua na piga sana.
Lenyewe bwana hilo.
Haya ndo haya hapo. Au ni tofauti?
Yote ni moja.
Hebu ngoja nisikie. Huku nani anauza? Ngoja ni test na haya, sawa?
Hapo.
Mwanangu hata ile sio tamu.
Yaani umesikia brother? Yaani sasa tikiti changamoto ndio hizo.
Hebu njoo, njooni huku.
Kwa sasa yaani shida ya tikiti zinasumbua sasa hivi.
Kwani shida nini?
Kama yote aina ni aina hii moja basi. Oa. Au basi acha tu wanangu. Sijapata ambao ni tamu.
Yaani ukiondoka afu usiwalipe hela yao inakuwa sio fresh. Kwa sababu wewe ushaonja.
Hii sikia ujamaa eti bro, njoo. Hata kama ni unaweza ukalipia kitu ambacho hujalizia.
Hebu njoo. Njoo mwanangu.
Hii sikia ujamaa afu acha uchonganishi bro. Huo ni uchonganishi mchochezi.
Kivipi yani?
Basi kama wanataka ninunue wanikatie ndizi nisikie ladha yake. Sasa mimi matikiti sija nani ladha yake yani sijaipenda.
Ngoja, hebu naomba kipande kidogo. Njoo kwanza. Hebu ngoja. Hebu ngoja tulia basi.
Oh, mimi sasa nikaondoka au?
Hapo hapo tu padogo hapo. Kaza tu kidogo.
Sasa bro nyinyi ndio mnauza kwani matikiti mbona mnaongea vitu vya ajabu na nyie? Sasa bro ameshaelewa nyie mna mind nini sasa?
Sina ubaya gani mwanangu?
Sasa unasikia ni matamu haya.
Labda sema unajua brother, mkubaliane ulipe hata nusu yake, maana kama hapa shapigwa loss hivi, kwa hiyo mkubaliane tu ulipa umpe mlipe hata nusu kidogo yani.
Eh? Nilipe lipi la huku la huku?
Yaani yote.
Eh.
Jumla yote ni shilingi ngapi?
Yote 4,000 tu. Baada ya 5,000
Wewe unatoa 4,000.
Ah.
4,000.
Eh.
Hamna bwana. Eti mnaweza mkanisaidia hata ndizi wasili. Kweli jua linazingua. Na hii ni vile vile au basi acha tu.
Blaza, usichezee mtaa wetu sawa? Samahani sana.
Basi wanangu. Sio bahati yangu leo.
Usichezee biashara yetu. Useme kwamba sio bahati yako, angalia unavyozalisha biashara ya mwenzako. Unajua hapo unazalisha biashara ya mwenzako.
Hamna, sio tamu.
Huu ni uchafu mmoja wapo kwanza ushaweka.
Sio tamu bro.
Unaweza kushangaa unapigwa bure hapa. Upo mazingira tofauti, kumbuka.
Kama mmemaliza haya.
Asepe? Nenda bwana, changanya.
Kama
Mimi nitajua namalizana nao vipi yani.
Wewe sepa bwana.
Shida mimi nitalipa.
Wameniruhusu lakini niondoke.
Hapana, nenda kalipa. Unalipa? Sasa usilipe hela, huyo atakuleta uni bwana, nenda kalipa hela biashara wako.
Hamna. Shilingi ngapi yote mawili?
Yote hapo 5,000.
Sasa wameniruhusu niondoke lakini bro.
Unajua katika maisha mwenyewe naweza nikaenda sehemu natamani kitu ila hela sina. Kwa hiyo natumia mbinu mbadala ili kupata kile kitu.
Bwana hela huyo.
Hela hana, sasa kwa naye sangenunua.
Eh, kweli ana.
Hela hana huyo. Sasa kama hela hana sometime anakuja anasema naomba dogo zangu mimi naomba hata nini, umeona haya maisha.
Eh, ana hela huyo.
Basi nisaidieni ndizi.
Huyo hela hana. Sasa wewe tukusaidie ndizi. Unataka ndizi tukusaidie?
Eh.
Kesho njoo tukusaidie ndizi. Sio leo.
Sina hela bro, nisaidie.
Leo ulikuja ukaifanya una hela. Yaani ile namna gani una hela mazingira fulani au sio?
Basi nisaidieni kwa leo mimi.
Kwa leo umefeli sasa.
Nisaidie hizi bro, nisaidie. Sina hela.
Ngapi? Ngapi?
Yaani nisaidie tu, sina hela.
Sasa utasaidiaje mtu biashara? Yaani ingekuwa sokoni unapoenda unasaidiwa ingekuwa raha sana. Sasa kule usaidiwi, kule unauziwa, usaidiwi.
Nisaidie. Eh?
Umeona? Kwa hiyo kama mazingira fulani hela huna basi.
Afu nini? Wamenimind wangu.
Hamna.
Eh?
Hamna mtu aliyokumaindi. Si kilo safi tu.
Ah.
Si unajua maisha mwanangu.
Wanangu sasa sikieni, sawa? Tulikuwa tunashoot bwana, hiki ni kipindi cha kwenye TV kinaruka kila Jumanne.
Umeona?
Basi sawa wanangu.
Au sio?
Motown Sanya. Motown Sanya.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Anadanza najilegeze. Nawe jilegeze.
Fungwe ba, fungwe, fungwe ba. Tatu magala jamaa. Tunamba.
Fresh. Fresh.
Tunamba. Tunamba. Oh yeah, na waenda sasa.
Kwanza na waini nimewachwa.
Ayeye, naondokaje sasa?
Fresh.
Fresh. Fresh.
Fresh.
Aye, yeah, naondoka je sasa?
Yeah, naondokaje sasa?
Kwanza na waini na kati nimeachwa.
Kidogo. Kidogo mama, kidogo. Kidogo mama, kidogo.
Kidande mama, kidande mama, kidande mama,
Kidogo, kidogo, kidogo mama, kidogo, kidogo mama, kidogo.
Kidande mama, kidande mama, kidande mama, kida. Yeah. Ah.
Yeah, naondokaje sasa? Kwanza na waini wakati mmeachwa.
Fresh. Fresh.
Fresh. Fresh. Fresh. Fresh.
Kidelegeze. Dance jilegeze. Tata jilegeze.
Jilegeze. Jilegeze.
Jilegeza. Fresh. Unajilegeza. Fresh. Unajilegeza.
Fresh. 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 Fresh.
C.
Tulewe.
Tulewe, tulewe. Ye, yewe, wewe tuleye, ye, tule, tu, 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 baba. Tu, tu, ba, tu, ba. Tu, tu, bada. Ndio kidogo.
Kidagama, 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 kidagama.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Bwana, mimi naitwa Motown Sanya. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuitazama Wasafi TV. Hivi ni kweli kwenye TV yako mpaka sasa hivi, hapa ndipo ambapo tumefika kwa siku ya leo. Asante sana my dream team, Chobi Dar es Salaam, Chuma TZ, Baba Nahi, Amigo Migo wo. Leo tulikuwepo naye Ndaro, lakini kwenye sound amesimama Jako. Asante kwa muda wako na nakukumbusha endelea kutumia Wasafi Betting kwa ajili ya kubashiri michezo tofauti tofauti, kwa sababu ndipo ambapo pesa zipo. Wasafi Beti, mkwanja kila beti. Wewe unasubiri nini? Jiunge kwenye familia ya Wasafi Beti, tuvune mapene, tuwe mabilionea, tuwe matajiri kwa kutumia Wasafi Beti. Mkwanja kila beti, popote pale ulipo, uko wapi?
Download application ya Wasafi Bet kisha uanze kubashiri michezo tofauti tofauti. Beti kistaarabu pia au vipi bwana? Asante sana Jobag Classic wewe kwa nguo kali. Classic kabisa lakini miguu mikali. Abdi Shoes unapata viatu OG original kabisa yani. Acha kuvaa midosho, njoo kwa Abdi Shoes, polisi Msimbazi. Inakuwa baridi kabisa, una enjoy. Yeah! Motown Sanya, Abdi Shoes, release wa release popote pale ulipo ndipo ambapo sisi tunaishia siku ya leo. Tukutane tena next time. Nembo ya mtaa, Motown Sanya. Oya, hii ndo nembo ya mtaa. Oya, ah.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.